Unajifanya mjanja, si ndio? Hapo ndo umenikimbia. Na kwa staili hiyo inaonekana leo flati mali yangu. Waulize wenzio wananijua. Twende nyumbani ukanipe hela yangu. Tuondoke.
Sasa hizi
Salama. Jirani?
utanisamehe tu kakaangu, maana nimerudi akili yote imechoka. Yaani nakwambia jirani, toka mwaka jana mwezi wa 6 namdai 50,000 tu. Mpaka sasa mwaka anashindwa kunilipa. Mama B yule, Mama B anayekaa pale.
Nampata sana.
Yaani mpaka leo kakaangu, yaani sijui hata binadamu wana mioyo gani, kwa sababu unamsaidia na kuja kwako kwa ziki unamsaidia.
Sasa hapo ni changamoto. Tena ni changamoto kubwa sana. Sana. Ila nisikusumbue kwa sababu hapa kuna sehemu naelekea. Kwa hiyo nikirudi tutaongea zaidi.
Aya sawa jirani, maana mwenyewe nimechoka nataka nikapumzike.
Afadhali mama ulivyorudi, kwa sababu hapo kuna binti alikuja. He, palikuwa pamoto. Yaani sipati picha kama ungekuwepo. Sidhani kama pangetosha hapa.
Kabinti gani kinaitwa nani?
Anaitwa na
Nasra wewe.
na Mideni.
Hicho kideni chake kidogodogo naye kamsumbufu.
Ndio hivyo mama.
Yaani mwanangu baba yako. Matatizo yote yanayotokea mimi nadaiwa madeni baba yako. Mimi nakupa hela mimi nifanye mitaji yangu. Lakini nikiweka tu asubuhi kachukua. Hata anachokifanyia mimi sikijui. Tena ananiambia ninasafiri mke wangu nikirudi mimi nitakupa hela. Lakini akirudi anarudi mtupu. Sasa sijui kuna kitu gani anachofanyia hela, sijui kapata mama mwingine, yani hata sielewi yani.
Ndio hivyo mama, inabidi tuwe makini, la sivyo tutajikuta tumelala nje. Wanaweza wakachukua hii nyumba kisa hayo madeni.
Kwa hiyo kasemaje?
Alisema popote atakapokukuta, ama zako ama zake, amechoka kukuona ukibadilisha vijora, ukitunza watu kwenye shughuli alafu deni lake limebaki pale pale.
Sasa yeye vijora na masuala ya madeni wapi na wapi? Vijora vya kwangu mimi. Deni deni lake yeye. Anaacha kuzungumza anachokifuata, anafuatilia mimi ninachovaa, yeye kinamhusu nini?
Itakuwa hataki uvae ili umlipe kwanza hela yake.
Vipi?
Shwari.
Naona unaendesha gari.
Eh.
Unakaa wapi?
Hapo kona.
Sasa ndani kutume kina Salamu na pajua.
Eh. Hapo tu.
Sasa nataka ukamcheki kama yupo. Kamwangalie kama yupo njoo niambie. Chapu tu hapo.
Nimemkuta.
Umemkuta?
Eh.
Anafanya nini?
Anaosha vyombo.
Anaosha vyombo.
Eh.
Kweli?
Eh.
Sawa. Wewe kupela ukanoe pipi. Hapo fresh eh?
Eh.
Poa.
Miaka 7 kijumbe sijawahi kufeli hata siku moja. Aje kunichanganya yeye. Ananijua vizuri.
Sisi. Hii ndio zawadi uliyomletea mama eh?
Ndio. Nzuri eh?
Yaani zawadi zingine unazoleta bila hata taarifa na usemi ni kitu gani unaficha ficha mwenyewe. Mamangu unaenda kuvaa uchafu uchafu kama huu. Si ndio? Vitu vingine hivi sina taja navyo.
Sisi wote tuna hisia, ile hisia zangu hazijali. Upendo namonesha, ila bado hana habari.
Huyu nani?
Huyu ndio yule mkaka ambaye ananisumbua sumbua kila siku.
Maisha haya mpaka lini? Nimechoka.
Huyu ndio ataka.
Sisi wote tuna hisia, ile hisia zangu hazijali.
Haya, ona sasa mama ataka kashanifokea. Umelizika? Aliyokuwa nyumbani kwetu ni nani?
Lakini Salama, mimi nakosa gani?
Ondoka. Kwani nilikuwa sina shida vizawadi vyako. Wewe unatoa zawadi kwa mwanamke ni vizawadi kama hivi? Eti nimekuja kukuletea zawadi mpe mama. Ondoka bwana, sasa kukuona hapa. Ushanichefua tayari.
Lakini
Niongee mara ngapi? Wewe unataka mama mpaka atoke nje.
sawa. Mimi naondoka.
Samahani kidogo kama nitakuwa nakusumbua.
Wala usijali.
Bi yupo nyumbani?
Ndiyo, yupo nyumbani.
Ah, sijamuona, nimemisi. Basi ukienda mwambie Salama amekumisi.
Sawa, usijali.
Aya, usisahau mwambie tu nimemisi.
Kwani upo naye vipi?
Ile mimi ni rafiki yangu tu.
Rafiki.
Kwa hiyo usisahau kwenda kumwambia. Wewe ukimwambia tu Salama
Kuna binti Kweli anaonekana ananifahamu, lakini mimi sijajua kama bado unanifahamu. Ila alinipa ujumbe kukuhusu. Yule binti anaitwa Salama, sijajua wewe unamfahamu.
Salama.
Ndio.
Dada, mkumbuki Salama?
Sijamkumbuka.
Salama si ndio yule mtoto wa mama nani pale, yule mama mtata mtata kijumbe pale bondeni pale.
Aise, kakua.
Ndio yule kipindi kile kujaga tunacheza wote hapa mpaka kipindi kile. Basi ndio tuanzisha shule, umkumbuki wewe.
Ndio namkumbuka, ila kitambo sana, kitambo mno.
Ndio yeye yule. Amekupa ujumbe gani tena mwenzetu?
Alisema nikusalimie, alafu pia amekukumbuka.
Sawa, basi mimi nitamtafuta, haina shida.
Kuna neno lingine alisema amekumisi. Sasa hiyo inanipa kidogo wasiwasi.
Sasa wewe wasiwasi unakutia wasiwasi gani tena hapo? Ila rafiki yangu tu amenimisi, labda anataka kuniona. Sisi tukikutana tu tunapiga story moja mbili tatu. Hamna jambo lingine.
Sawa.
Heri tukikutana si watu kupiga story. Unajua ana rafiki mwingine mtaani. Kwa hiyo ashanizoea, kwa hiyo kipindi kile shuleni utoto utoto nini, kwa hiyo ana rafiki mwingine.
Sawa.
Hakuna jambo lingine tena nataka kuongea.
Hamna lingine kaka.
Wala una wasiwasi.
Hamna.
Wewe kuwa free, hamna jambo lingine. Yule ni rafiki yangu tu.
Sawa.
Wewe ondoa shaka dada, usiwaze wala nini.
Haya.
Basi sawa, mimi acha tu niende nikapumzike hapa, maana da sipo sawa kidogo, nikapumzike ndani.
Sawa, itakuwa jambo zuri.
Basi poa, baadaye.
Na.
Haya.
Hapana, hapa kutakuwa kuna kitu.
Afadhali nilivyokuona.
Ndio.
Naona ndo mguu wa kuingia huu.
Hasa.
Sasa kamwambie mkeo, madamu nimekuona hivi unarudi, naenda vikoba, nikirudi jioni nataka hela yangu.
Lakini unajua salamu kitu cha bure. Cha kwanza ilitakiwa iwe salamu kwanza.
We bwana we, salamu ingekuwa hela ingekuwa ishamaliza madeni yangu. Sijui umenielewa vizuri.
Haya, kwa sababu najua hata tukiendelea kuongea mimi na wewe hapa hatutayamaliza. Wewe nenda, alafu unaporudi pita nyumbani hapa.
Kamwambie lakini mkeo, nakuja jioni, naenda vikoba, nikirudi napitia huko nataka hela yangu.
Ujumbe utafika. Wewe nenda upitie baadaye.
Sisi.
Blaza. Njia yote mpaka unifuate huku pembeni.
Sasa blaza, unatakiwa upite pembeni, mimi nipite katikati, tuondoke. Kosa langu nini hapo sasa?
Alafu umepakia UTI, una kibali.
Kaka, punguza ukali wa maneno.
Ah, kumbe sisteri, baridi mwamshe sisteri mtaani. Usisahau mazaga mazaga, mapochopocho, kila kitu basi kunyekea. Utamwambia bi mkubwa kwa mimi nakuja saa. Waishe wewe.
Sisi. Sisi.
Baba huyo.
Big mother. Ya mama vipi?
Jamani, jamani.
Umegandisha tu eh?
Karibu.
Safi. Vipi huyo mbona amejilaza tu muda huu mchana wote huo?
Anaumwa huyu.
Dogo vipi? Mbaki nyonge hivyo, tatizo nini?
Kifua kinamsumbua.
Ah, da, kweli ametumia dawa.
Yaani hapa ndo nataka nitoke hapa.
Ah, sasa unatokaje hivyo bi mkubwa? Mambo sasa hivi kisasa eh. Chukua mzigo. Ya mambo yamepanda viwalo vya sasa si unajua eh. Sasa mambo mitandao mitandao migauni migauni ya kiajabu ajabu itupe huko. Piga wewe kisheva fulani na ukikaa unawaka unatokelezea nini unyama kama huu.
Nikavae hii.
Yaani mambo ya unyamwezi, mambo ya utozi yote ile bado poa, afu hamna mshamba wote atakaye kuzingua. Tingilia bi mkubwa afu kamtafute dawa dogo janja.
Kaka, mimi kwa kitu nataka nikuagize.
Niagize wapi?
Utaenda kwa kinabii mwambie aje kuniona.
B?
Ndio.
B ndo nani?
Yule mkaka uniparakiza kwenye pikipiki.
Ah. Alafu nimekumbuka, afu nyinyi watoto 2000 nyinyi mchawi jombo ujue. Afu wewe kwa nisikie umepata mimba, huyo mimba inakuendesha na kukupa sauti wewe.
Amna kaka, yule ni rafiki yangu tu.
Nengeneka tu. Huko nisikie umemletea mtoto mama hapo oa. Makofi tu mpaka mashavu yako mekundu. Nafikiri mimi nataka ujinga hapa. Bi mkubwa eh!
Oh!
Vipi mbona kuvaa mwaka mzima na wewe tena huko? Unauweka bi mkubwa.
Nakuja.
Bi mkubwa, eh bwana eh. Ah! Bwana eh. Du! Mbona umetisha hivyo? Hapo endelea na hivi sasa. Umeona hiyo kitu hiyo? Mbona hapo kutokelezea kwanza juu hadi chini. Afu bado ile bado poa yani hapo. Si unajua bado shege yani. Mimi ndo navutaka hivyo, acha kuvaa mijuba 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 ajabu ajabu ya nini?
Lakini baba, hivi vitu hivi umenunua au?
Usiwaze, mimi mtu mwana mtu ameshemishe. Nimepiga mishe huku, nimepiga mishe huku, nimepiga mishe huku, nimepata hela. Sasa nataka mkubwa, wewe mtu wa kutupia tu, wa kupendeza muda wote. Zetu. Wadogo. Sisi hizo hapo hizo.
Haya, nakuja eh.
Sisi.
Alafu unatembea sasa. Unatembea. Umeona?
Naweza basi.
Oi! Sasa kwenye salamu mwabe mkubwa eh. Unatoa haya, hamna mambo mikono hivi tano. Umeona gonga tano. Kunja ngumi hivi afu nagusa hivi. Pa. Haya twende.
Ah.
Pa. Afu tena utembeaji ile unajipinda fulani hivi. Umeona hiyo? Wewe umeweza sasa, unaweza wewe mkubwa ni unyama sasa hivi yani tutoke hapo.
Ha, uzee ule wote makubwa. Hatari ka kweli, jua kali.
Mimi naona hapa ndo sehemu sahihi ya kuongea mimi na wewe. Au unasemaje?
Kweli.
Vipi kwanza unaendeleaje?
Sisi
Naendelea vizuri kidogo tangia nimetumia dawa kidogo. Najikuta hata sauti kidogo inatoka kiufasaha.
Au vipi? Mimi kwanza nikuombe samahani. Maana nilipata abiria wanaenda mbali sana. Unajua abiria yenyewe yule akaniambia huku uliponipeleka pikipiki hakuna. Naomba unisubiri tugeuke wote. Basi nitafanyeje? Nikamsubiria, hatimaye nimerudi. SMS yako niliona nikasema ngoja leo nifike kwanza kwako.
Na shida maana hata nilimtuma mtu naye. Ukimkuta bi mwambie basi aje. Naye alisema nitamwambia. Kwa sijajua kujua alikuja kufikisha. Ndio hata jambo la kushukuru mpaka leo tunakutana.
Au vipi? Hem, niambie mgonjwa. Unapenda kula nini? Maana mimi najua mgonjwa kidogo inabidi ale ugali na mlenda mlenda. Mgonjwa wewe unakula nini?
Mimi napenda chips kuku na pep.
Aga. Najua hiyo. Maana sijai kuona mgonjwa akalaga ugali na mlenda. Mgonjwa akiumwa akitaka kupata dawa lazima ale chips kuku.
Chips kuku yani ndio ambacho vitu ambavyo ninavyovipenda ni chips kuku, chips yai, baga baga pale yani. Vitu fresh fresh vile ndo nikila kidogo.
Haki ya Mungu, nimefurahi bado nilikonda huko nilipoenda huko nilikuwa kasema jamani, shamzia rafiki yangu salama. Nakosa hata muda kule wa kupiga simu, mtandao wenyewe upo down, basi mitihani mitupu, wala nimekuona leo maana nimekumisi kweli yani. Haujanimisi.
Mimi nimekumisi sana. Aya, maana nimeenjoy leo kupiga story.
Sisi Sisi.